KMC ngome imemalizika 3-2, wananchi bila shaka wamefurahi. Tuko poa?
Bana, tuko poa, mambo ni aje?
Mbona umepoa sana mzee wangu?
Tumepoa mwanangu, tumepata matokeo lakini tumeruhusu goli za kipumbavu sana. Binafsi mimi sikupendezana nazo kwa sababu
Lakini muhimu ni alama tatu.
ya muhimu ni alama tatu, lakini hizi goli zinakuja kutuchanganya kwa sababu kulikuwa na uwezekano wa kutoka na clean sheet, lakini otherwise kipa wetu leo hakuwa vizuri. Komen kidogo wametuangusha kwa sababu wamefunga magoli ya kizembe kabisa. Tumuombe pale anapokuwa yupo golini basi ajiamini, awe na confidence kwa sababu anatumikia klabu kubwa sana ambayo ina wanachama zaidi ya 80,000. Kwa hiyo tumuombe awe makini sana kwa sababu kuruhusu magoli haya inakuwa sio poa sana mwanangu.
Itoshe kusema Yanga bila Diarra pengine hali inakuwa si nzuri sana. Langoni kunakuwa kupo kwenye mikono salama.
No, sio kweli kwa sababu tumeondoka na pointi tatu, ila tunachokililia sisi wanachama kwamba tunataka clean sheet. Yanga tuna magolikipa watatu, tuna Diarra, tuna Twalibu Msheli, tuna Komen. Lakini inapofika unapangwa kwenye mechi, kuwa makini, hem, jiamini. Mimi nadhani makipa wote ni wazuri na wapo, na kipa namba 1 Diarra ni mzuri sana. Inatakiwa wawe wanajifunza sana, wawe wanakopi na kupesti pale wanapokuwa Diarra ameanza. Lakini inapokuwa unaaminiwa kama hivi afu unaruhusu goli ambazo kikweli imetulet down sana, imetuangusha sana. Yaani ni magoli ya kizembe bila kupepesa macho. Timu kwa ujumla performance ni mzuri sana, lakini kipa ndo katuangusha. Japokuwa tumepata pointi tatu muhimu sana, lakini kipa katuangusha leo. Ilikuwa sio wa kuruhusu goli mbili kama hizi kwa sababu tulikuwa tumecheza vizuri sana, defense imecheza vizuri, mido zote, mastrika. Nadhani naona kabisa hapa tumepiga hat-trick Dube. Katakata leo na ni mchezaji bora. Wale ambao walikuwa wanaongea ongea sana nadhani ile shum tumewakata.
Anafunga hat-trick ya kwanza Dube. Kwa namna gani mlikuwa na hamu kuona Dube akifanya hiki ambacho amekifanya?
Sasa hii ni mwanzo, lakini yajayo yanafurahisha zaidi, na tumefurahi kwa sababu watu walikuwa wanaongea sana Dube sio mchezaji, sio hivi na hivi, lakini mimi nadhani alikuwa anapitia upepo mbaya tu. Na otherwise tujue kwamba binadamu sisi kuna wakati tunakuwa na nuksi, mikosi, nini nini nini, lakini pia dini zote mbili zinaturuhusu. Pale unapoona mazingira hayako sawa, unaweza ukaenda kwa mashehe akakuombea dua, ukaenda kwa mchungaji akakufanyia maombi, ndio kilichokuja kutokea. Dube walikuwa wamemtia nuksi nuksi, lakini kapata maombi leo anapiga trick, ni mwendelezo, katoka kwa funga TP Mazembe, leo anakuja anatupia tena mechi mbili goli 4 mfululizo. Ya, kwa hiyo tuseme alhamdulillah, Dube ni mwendelezo na atafanya vizuri sana kwa sababu maombi yamesaidia na kwa sababu kiwango chake tunakijua.
Maombi yamesaidia.
Wanayanga wote tulikuwa tunashangaa Dube huyu inakuwaje, mbona anakuwa afungi? Lakini kumbe kuna watu walikuwa washaanza kumwekea vitu ambavyo havina maana. Kapata maombi na insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ataendelea kufanya vizuri zaidi. Yeah.
Ratiba imeonekana kubana sana mpaka kumaliza huu mwaka. Mnajiona mkiwa ukimaliza mwaka kwenye mazingira mazuri?
Ratiba ni ngumu, lakini kwa kuwa tuna wachezaji wengi, tuna kikosi kipana, nadhani tutakuwa tunawatumia wachezaji tofauti tofauti. Tutakuwa tunafanya rotation ya kikosi kwa sababu umeona hata leo hapa kina Shwaboy wamecheza, umeona bana. Tuna wachezaji wengi, mechi ijayo inawezekana mwalimu akamwanzisha huyu huyu asicheze kutokana na nini? Tunachohitaji sisi ni pointi tatu na wote ni wachezaji wa Yanga. Mechi tarehe 22 hapa kama sikosei tunacheza na Tanzania Prison. Kwa hiyo tutakuja hapa tutachukua pointi tatu japokuwa ratiba imebana kwa sababu tarehe 22 tunacheza, tarehe 25 tunasafiri tunaenda kucheza Dodoma. Lakini kwa kuwa tuna wachezaji wengi tutapata matokeo na tutakuwa vizuri zaidi. Tutarudi kwenye nafasi yetu ambayo tunahitaji na nafasi yetu ambayo tumeizoea kila siku au kila mwaka kukaa.
Mtani naye anazidi kushinda.
Anashinda, lakini mtani bana magoli yake yanakuwa ya mbambamba, chupuli chupuli nyingi bana. Wewe umeona mapenati nini nini. Sio kweli, lakini boli lipige hapo. Si umeona pale Aziz Ki kaliwa zote ndani ya 18, lakini refa akasema cheza. Refa si askari yule. Tukamwambia haina shida, sisi tunaishi na wewe. Chuma tatu hapo zimeingia.
Burudani kabisa.
Kabisa mwanangu, uhakika yani.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Bana, one love mwanangu.
Yes, bana hapa KMC, lakini bado Young Africans wanaendelea kupasha hapo uwanjani tu mara baada ya mchezo huu kumalizika, wanaonekana pale kwenye goli la upande wa pili wakiendelea kufanya mazoezi, pengine kujiweka sawa kabisa kwenye michezo mingine inayofuata ya ligi kuu. Kumbuka ratiba itakuwa tight sana, kwa hiyo wanaendelea kunyosha viungo kwenye kile ambacho kila mtu anatamani kukifanya kutokea hapo.